Katika mjumuiko wa habari za kisiasa mtazamaji, ni kwamba Mange na Rachel Dangwa vita yazidi kuwa kubwa. Rachel amvaa Mange, wewe na Maria Sarungi mmeathirika. Haya, noma sana. Hawa ni wanaharakati maarufu mtandaoni, Mange pamoja na Rachel Dangwa. Bana, vita hiyo imezidi kuwa kubwa sana, wanarushiana maneno mitandaoni, huku Rachel Dangwa akizidi kuwasihi na kuwataka Watanzania wasiandamane, watakufa. Wao wapo nje ya nchi, kitakachowakuta hao wao hawatakuwepo. Lakini pia Rachel alisema kuwa kama tungekuwa tunawapenda au tunaipenda Tanzania tungekuja kuungana na nyie, ila hiyo siku ya Sabasaba, lakini sisi tupo nje ya nchi, siku ya maandamano hatutakuwepo. Video clip hiyo ambayo imeenda viral sana mitandaoni, wadau bwana walishtuka sana. Kila mtu aliongea lake kwamba huenda wamegeukana, labda hela ndogo. Mara wengine walidai huenda sio Rachel, ilikuwa ni AI, kwa maana ya akili mnemba, kwa sababu teknolojia imekuwa sana, so huenda kuna mtu kamtengeneza Rachel Dangwa, maana imekuwa ni ghafla sana. Lakini wengine walidai kuwa huenda Rachel kalipwa na CCM ili aache kuhamasisha maandamano. Kila mtu aliongea lake kufuatia video clip ya mwanadada Rachel ambayo ilienda viral sana, akiwataka Watanzania waachane na masuala mazima ya maandamano Sabasaba kwa sababu watakufa, yatajirudia ya Oktoba 29. Baada ya mvutano huo mkubwa katika mitandao ya kijamii, dada wa taifa mwanaharakati Mange Kimambi alimvaa Rachel Dangwa na kuwasihi Watanzania wasimsikilize, maana yeye Rachel alidandia tu kwa mbele gari. Haya mambo ya wanaharakati huwa hayamuhusu na hayawezi, ana njaa sana, hali yake ngumu. Hivyo msimamo wa Tanzania ubaki pale pale kudai haki. Siku ya Sabasaba waingie barabarani ili kuweza kudai haki. Lakini pia Mange alisema kuwa ndo maana hakuwahi kuunga mkono wala kumtagi huyo Rachel Dangwa, maana alilijua hilo kwamba bibie ni mnafiki. Kufuatia video hiyo ya Mange akimjibu Rachel Dangwa mtazamaji, kutokana na kukataza Watanzania wasiandamane siku ya Sabasaba, huenda hiyo video ilimfikia Rachel. Kama mnavyojua mitandao ya kijamii ilivyo na nguvu siku hizi, ukifanya lolote lile lazima litafika kwa wakati. Hivyo tumeona baada ya hiyo video siku ya jana bana, leo Dangwa Rachel kaamua kumtolea uvivu Mange. Kwa mujibu wa Rachel, amemjibu Mange kwa kusema kuwa wanaharakati wengi ikiwemo Mange na Maria Sarungi wameathirika, wanatumia dozi, hivyo wao washajikatia tamaa. Hata wakiona mnakufa wao wanafurahia, maana mtu akiathirika anatamani kuona mwingine naye anaishi maisha magumu, anataka mfe pamoja. So msimamo wangu uko pale pale, sioni sababu ya Watanzania kuandamana. Msitoke, bakini ndani na muendelee na shughuli zenu. Anazungumza mwanadada Rachel Dangwa akimjibu Mange Kimambi pamoja na Maria Sarungi. Maandamano haya yaliyopangwa tarehe 7 mwezi huu wa 7 si salama kwa Watanzania, na ndio maana hata wao kwa wao wanagombana. Kuna kitu kinaendelea, pengine huenda wamepewa hela, wamedhulumiana, ndio maana mambo yako hivyo. Kila Mtanzania mwenye akili timamu alichukulie hili swala la maandamano kama upuzi tu. Muhimu ni kupambana na maisha, kutafuta hela, kusubiri miaka iliyobaki ya Rais Samia amalize muda wake. Mtaweka rais ambaye mnamtaka nyinyi kwa amani na kwa demokrasia. Wamefunguka wadau wapenda amani, si maneno yangu, katika kufuatia hili la wanaharakati kugombana wenyewe kwa wenyewe katika mitandao ya kijamii. Una maoni gani katika hili mtazamaji wa Bio Media? Tuandike kwenye comment section, wakati mwingine tutaangazia. Bye bye.